Twende tukawatazame wadau wa michezo ambao walijitokeza kutazama mchezo kwa siku ya jana, akiwemo Amri Kiemba.
Wana uhitaji zaidi kuliko France, kwa maana kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa utaratibu, lakini pia namna ambavyo walikuwa wanapambana. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu mbili tofauti ambayo France walikuwa wanajivunia wao ni France, ni wazoefu, lakini Raja walikuwa na vijana wadogo ambao kuna kitu wanataka kwenye mpira, na nadhani organization yao ilikuwa nzuri na waliweza kucheza kwa muda wote na kutengeneza nafasi nyingi ambazo kama wangezitumia nadhani hata hadithi ingekuwa sio hii. Michuano mwaka huu ina timu nyingi na sio vikundi vya wachezaji. Kwa hiyo tofauti ni kwamba nyingi ni timu ambazo zimekuwa zikishiriki michuano mbalimbali na walikuwa wamewekeza kwa ajili ya kushiriki ndondo. Ukiona kama Raja ni timu ambayo ipo muda mrefu na wanacheza michuano mingi, lakini pia kwenye ndondo wameingia na kama timu, lakini sio Raja peke yake. Ukiangalia msimu huu timu zote zile ambazo ziko kama timu ndio utaziona kwenye raundi ya 16 na zile vikundi vikundi vitakuwa vichache.
Tumeona baadhi ya makocha wanakuja kuja kuangalia michuano ya Ndondo Cup. Hii wewe kama kocha inakupa picha gani juu ya michuano hii?
Ni michuano ambayo imeshajijengea standard ya kutoa na kuzalisha wachezaji wapya kwenye cycle ya mpira. Kwa hivyo makocha wanakuja wakiamini kwamba kama mtu atamuona kwenye ndondo basi asilimia 80 atakuwa anamuona kwa uwezo wake, kwa sababu wakati mwingi anakuwa anajitegemea yeye mwenyewe. Kwa hivyo kocha anachoangalia sasa, kama mchezaji ana kitu hiki, kwa hiyo mimi nikiendelea kwenda kutengeneza timu nikamuunganisha na wenzie, anaweza kunipa kitu bora zaidi ya hichi ambacho anafanya wakati wamekutana tu na kucheza.
Moja ya sifa ya Amri Kiemba ni kumwangalia mchezaji ana nini ndani yake. Mpaka sasa hivi umewapata wachezaji wangapi ambao wewe umefanya tathmini ukaona kabisa huyu akikaa sehemu fulani, huyu akikaa Mtibwa, huyu akikaa wapi, kuna kitu fulani hivi anaweza akaofa kwenye timu husika?
Wachezaji vijana ni wengi wana kitu mguuni kwao, lakini wakati mwingine pia wanahitaji subira. Unawezekana ukamchukua kwa presha kubwa ya Mtibwa ligi ilivyoisha msimu uliopita akaenda asiwezi kudeliver, lakini cha kuangalia ni kwamba potential kijana anazo na kumpa muda kwa ajili ya kuweza kuzoea challenge zile za ligi kuu, kwa sababu mwisho wa siku speed ya pace ya mchezo, kwa maana kwamba intensity ya mchezo wa ndondo ni tofauti na ligi kuu, kwa hivyo anahitaji kuzoea. Lakini kama unatafuta mchezaji halisi mwenye kipaji kwenye ndondo unaweza ukawapata wengi, na wewe utachofanya ni kumuunganisha sasa aweze kucheza na wenzie kama timu.